Naona kuna baadhi ya watu wamekuwa confused kidogo baada ya tuzo za African Entertainment Awards USA kutolewa masaa kadhaa yaliyopita na kuanza kuhoji kwa nini watu wengi wanasema MARIOO anastahili kupewa msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021 hapa nchini Tanzania, wakati Diamond Platnumz anashinda msanii bora wa mwaka bara lote la Afrika. So kuna baadhi ya watu wakaanza kuhoji. Nimepata DM nyingi sana. Middlesimba, kwa nini imekuwa hivyo? Kwa nini watu wengi wanasema kwa hapa nchini Tanzania MARIOO anastahili kushinda tuzo ya msanii bora wa kiume wa mwaka 2021, na watu wengi wanaona kama Diamond Platnumz pengine hastahili kushinda msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021 hapa nchini Tanzania? Kwa nini imekuwa hivyo? So maswali yamekuwa mengi sana, nikaona it's better nije hapa niwaambie na niwafafanulie kwa kina zaidi kwa nini MARIOO. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walisupport, siwezi kulipinga hilo. Na mtu ambaye aliliibua hili alikuwa ni mtangazaji wa Wasafi FM pamoja na Wasafi TV kwenye kipindi cha Big Sunday Live. Hapa namuongelea Lil Ommy the MVP. Always inapokaribia mwisho wa mwaka huwa anakuja na orodha ya wasanii waliofanya vizuri kwa upande wake, kwa maoni yake. So akaona pengine MARIOO anastahili kuwa msanii bora wa mwaka kwa upande wa wasanii bora wa kiume hapa nchini Tanzania. Na mimi pia nikakwambia kwamba nahisi inaweza kuwa hivyo. Nahisi kama MARIOO anastahili kupewa msanii bora wa kiume hapa nchini Tanzania. Narudia tena, hapa nchini Tanzania kwa mwaka 2021. Kabla tujaenda kwenye swala hilo la Diamond pamoja na MARIOO, naomba mniruhusu kwa haraka sana niwajuze washindi kwenye tuzo za African Entertainment Awards USA au AEA USA. Kipengele cha Male Artist, msanii bora wa kiume, hii sijui ilikuwa ni huko West Africa, kumradhi. Wizkid akashinda. Female alikuwa ni Tems, lakini pia collaboration bora ya mwaka ilikuwa ni Essence ya kwake Wizkid akiwa na Tems. No doubt. Best music video Essence ya kwake Wizkid pia akiwa na Tems. Artist of the Year hapa ndo nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz akashinda kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka. Lakini pia kuna kipengele gani kingine cha muhimu kwa upande wa East Africa sasa, East, South pamoja na North Africa, msanii bora wa kiume akashinda Eddy Kenzo, alafu msanii bora wa kike East wanaunganishaga na South pamoja na North Africa akashinda Spice Diana. Sasa watu wengi wakaanza kuhoji, Middlesimba, kwa nini Diamond anashinda msanii bora wa mwaka alafu eti baadhi ya music industry experts wanadai kwamba MARIOO anastahili kushinda tuzo ya msanii bora wa kiume hapa nchini Tanzania kwa mwaka 2021? Naomba sasa niwajuze, nisikilize kwa umakini wa hali ya juu, na imani kabisa utaondoka na kitu. Nadhani point nilisema kipindi kile ambacho nilikuletea ile habari hapa na nikasupport kile ambacho Lil Ommy alikitamka. Niliwaambia kwamba Diamond Platnumz ndo msanii kwa sasa hivi hapa East Africa ambaye ngoma zake zinafanya vizuri zaidi international kuliko msanii mwingine yoyote yule. Ukiona MARIOO ametoa ngoma, jua itafanya vizuri hapa nchini Tanzania, ikivuka boda sana itafanya vizuri Kenya pamoja na Uganda kwa nyimbo zake zote ambazo ametoa mwaka 2021. So ni local artist, ni msanii wa hapa hapa ndani. Point ambayo Lil Ommy aliitamka ni msanii bora wa kiume hapa nchini Tanzania, sio msanii bora wa kiume barani Afrika wala sio msanii bora wa kiume Afrika ya Mashariki kwa mwaka 2021. Alisema nchini Tanzania, na kweli MARIOO kwa hapa nchini Tanzania ngoma zake zinafanya vizuri sana, ila hazitoki nje. Kwa hiyo ndo maana nje huko hatambuliki wala hajulikani, na huko nje ngoma za msanii kutokea hapa Afrika Mashariki zinazofanya vizuri zaidi ni za Diamond. That's why ikifikia kipengele cha msanii bora wa kiume barani Afrika, msanii bora wa mwaka barani Afrika, basi Diamond Platnumz ndo anatuwakilisha huko. Na sio tuzo hizi tu za kawaida kama sijui African Music Magazine Awards au All Africa Music Awards au hizi African Entertainment Awards USA, no, even tuzo kubwa pia Diamond Platnumz ndo huwa anatuwakilisha. Mfano BET nadhani uliona.
Lakini pia tuzo nyingine kadha wa kadha Diamond Platnumz ndo amekuwa akituwakilisha kama MTV EMA, alituwakilisha yeye. Kwa nini? Kwa sababu ngoma zake zinafanya vizuri international. Zinaweza zikafanya kawaida sana hapa nyumbani Tanzania, lakini international yeye huwa ana ngoma ambazo zinafanya vizuri sana. Waga na target soko la nje zaidi more than watu wengine wanavyodhania. Sasa kuna baadhi ya watu najua kabisa mtakuwa mmenipata, lakini kuna baadhi ya watu najua still bado nimewaacha, bado mnajiuliza. Jamani, narudia tena hii pointi kwa mara ya mwisho. Kwa nini wanasema MARIOO anastahili kuwa msanii bora wa kiume kwa mwaka 2021 hapa nchini Tanzania? Yaani kigezo ni nchini Tanzania. That's why mi pia nikaungana au nikafikiana na mawazo ya Lil Ommy. Kigezo ni nchini Tanzania. Kwa hapa Tanzania MARIOO naweza kusema amefanya vizuri sana. Ila MARIOO sio msanii ambaye ngoma zake zinavuka boda. Msanii pekee ambaye ngoma zake zinavuka boda, that's why tuzo kubwa za kimataifa anatuwakilisha, it's all about Diamond. Kubali, lia, cheka, galagala, nini, lakini Diamond ni msanii ambaye ngoma zake zinafanya vizuri kimataifa zaidi. Tunaposema kimataifa tunamaanisha kufanya vizuri Nigeria, wapi, magharibi mwa bara la Afrika, nchi zote huko, pamoja na Marekani na nchi zote ambazo unazifahamu. So Diamond anafanya vizuri sana, ngoma zake zinafanya vizuri sana. That's why linapokuja swala la international awards, yeye ndo anatuwakilisha huko. So nadhani mtakuwa mmenielewa vizuri. Wale watu ambao kidogo mlikuwa mnamkimbia mwalimu wa hesabu, mnakimbia akiingia darasani kidogo, unaweza ukawa mtihani kwenu nyinyi, lakini wale watu ambao wanauelewa wa hali ya juu hata kama ni mdogo, nadhani mtakuwa mmenielewa. So Diamond Platnumz ameshinda tuzo ya African Music Magazine, kumradhi ni African Entertainment Awards USA, au kifupi unaweza kuita AEA USA, ambazo huwa zinatolewa huko nchini Marekani. Ameshinda kama msanii bora wa mwaka barani Afrika. Naye pia kupitia ukurasa wake wa Instagram naona alishare hiyo video inayoonyesha akitangazwa kama mshindi wa kategoria hiyo ya Artist of the Year, alafu akaandika Swahili Nation to the world. Aliweka emoji tu ya dunia Swahili Nation, alafu akaweka emoji ya dunia, anamaanisha kwamba anashukuru na anaendelea kuwakilisha Swahili Nation. Lakini kiuhalisia msanii ambaye amefanya vizuri kimataifa zaidi kwa mwaka 2021 kutokea hapa nchini Tanzania basi ni Diamond Platnumz. Kwa upande wa msanii bora naona hapa msanii bora wa kiume hapa East, South pamoja na North Africa wamempa Eddy Kenzo. So Eddy Kenzo all the way kutoka nchini Uganda ameshinda kwenye hiyo category. Maoni yako wewe ni yapi? Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.